Tunaanza taarifa zetu kuhusiana na masuala ya kiusalama na ni kwamba kizaazaa kilitukia katika mazishi ya aliyekuwa afisa wa masuala ya akiba wakati majangili walipovamia hafla hiyo na kumuua mtu mmoja. Mazishi ya afisa huyo aliyeuawa na majangili yaligeuka kuwa mguu niponye kwa waombolezaji waliofika kutoa heshima zao za mwisho katika kijiji cha Morijo katika kaunti ya Samburu. Wakazi hao sasa wanaoishi na hofu kufuatia shambulizi hilo lililotekelezwa mchana peupe, huku viongozi wakiwarai maafisa wa usalama kutia bidii ili kukomesha mauaji ya kiholela.
Hafla ya mazishi ya polisi wa akiba iligeuka kuwa uwanja wa makabiliano, huku washukiwa ujambazi wakivamia hafla hiyo na kufyatua risasi. Mtu mmoja akauawa na kufikisha watatu idadi ya watu waliouawa na washukiwa ujambazi katika chini ya muda wa wiki 3 zilizopita.
This morning we were trying to call the security personnel because there was an issue this morning of another killing. A second person is dying today when we are burying another one.
Wakazi walikumbwa na mshtuko wakijiuliza kilichosababisha shambulizi jingine wakati wa mazishi ya mwathiriwa wa mashambulizi ya majambazi. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na aliyekuwa katibu wa wizara Richard Lesiyampe wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kukomesha mauaji ya mara kwa mara, huku wakitoa wito kwa serikali kubuni bima ya maisha ya polisi wa akiba.
Kutoka leo mimi nitaanza vuguvugu la kusema kwamba wale wote ambao wameuawa katika Samburu County ambao wamepoteza maisha yao na serikali haijaokoa, nitayapeleka, nitafute mawakili iko kotini.
Tilio Marco nikiripotia Kurunzi Mashinani.